Ebana, mambo vipi? Ni watakia wanawake wote heri ya sikukuu ya wanawake duniani. Leo niko na story ya Ben Pol alivyoweza kuzungumza juu ya ile show kubwa ambayo iliweza kufanyika ya Harmonize. Ben Pol ameweza kusifia mafanikio makubwa ya tamasha la Harmonize. Ben Pol amesifia tamasha la AFROEAST Carnival la Harmonize ambalo lilifanyika kwa mafanikio makubwa weekend iliyopita. Amewataka wasanii kuunga mkono vitu vinavyoleta tija kama hivyo ili kukuza mziki zaidi. Ben Pol amesifia tamasha la AFROEAST Carnival la Harmonize na amezungumza zaidi akasema ya kwamba tamasha la AFROEAST Carnival lake msanii mwenzake kutoka Bongo Harmonize, kwa kusema kwamba halijawahi na hajawahi ona tamasha la kufana kama hilo la Harmonize lililofanyika weekend iliyopita huko Tabata shule nchini Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Nguli huyo wa mtindo aina ya R&B alikuwa mmoja kati ya wasanii waliosimamisha umati mkubwa kutokana na performance yake ya kupigwa na mfano katika tamasha hilo. Ben Pol alimsifia sana Harmonize kwamba licha ya kipingamizi na changamoto kibao kutokana na wasanii mbalimbali waliokuwa wakimpiga vijembe, lakini alifanikisha tamasha ambalo kulingana na yeye ni ameweka nguvu zaidi, unaona, na ambalo halijatokea Tanzania nzima. Vile vile amewataka wasanii na mashabiki kujitoa nje kabisa na kupiga sapoti vitu na mambo ambayo yanaleta faida, tija na mwamko mpya katika tasnia ya sanaa, sio tu kwa hapa nchini Tanzania, lakini hata kwa Afrika Mashariki kwa ujumla. Ameweza kuleta mwamko mpya katika tasnia ya sanaa ya muziki. Amezungumza haya pana nukuu kutoka kwa Ben Pol, amesema sijaona carnival kama ya Harmonize Afrika Mashariki, and that's really, hata ukifanya ku throwback time, tukifanya TBT utaona kabisa it has never happened, sio tu kwa hapa Bongo, lakini hata kwa East Africa, yani Afrika Mashariki, katika zile nchi ambazo zinaunda Afrika Mashariki. Wakati mwingine ni bora mifumo ivunjwe tusapoti. Mimi hata asingenialika angenikuta hapa, alizungumza Ben Pol kulingana na jinsi ambavyo yeye aliona aweke wazi na kuweza kusifia na kusupport kile ambacho kilitokea. Tukumbuke tu kwamba kuna mambo mengi ambayo yali happen. Kwa mfano, watu wakawa wanasema kwamba hichi kitu ambacho amekifanya Harmonize, kungekuwa hamna ule uvutano kati ya Diamond na Harmonize, basi ingekuwa ni moja kati ya tamasha kubwa sana, kwa sababu Diamond ni superstar wa muziki nchini Tanzania ambaye ni moja kati ya mtu ambaye alimfikisha Harmonize sehemu ambayo amefika kwa leo. So kama kungekuwa kuna ile support ya Diamond Platnumz ikaonekana kwenye ile siku, then mafans wote, wasanii wote wakaacha utimu wakafanya kusapotiana, basi tungeona wamefika mbali. Tuliona performance za wasanii mbalimbali, walikuwa wasanii mbalimbali mchanganyiko wengi sana, na waliweza kuplay part yao, na tuliona ni kwa namna gani ambavyo amefanya tukio la kihistoria na amefanya tukio la tofauti. Siku ya jana, hii ni miongoni mwa surprise kubwa zilizotokea usiku wa jana. Kwa mara ya kwanza watu wa Tabata waliweza kusikia ule wimbo wa Bakhresa, lakini Harmonize pia amesema atautoa rasmi kabisa tarehe 12 mwezi wa 4. So siku ya jana ndo alitoa hii news akasema ile new unreleased itaweza kutoka tarehe 12 mwezi wa 4. So itakuwa ni siku moja baada ya Diamond Platnumz kuachia extended playlist yake. Kuna moja kati ya mambo ambayo watu huwa wanajiuliza sana, is it really kwamba akiachia Diamond extended playlist na Harmonize akija kuachia hiyo ngoma hashtag Bakhresa, ambayo wote wawili walikuwa wameahidiana kudondosha ngoma zao, mwingine EP, mwingine ngoma yake ya Bakhresa, ilikuwa ni tarehe 4 ile mwezi wa 3. Wakasema tarehe 4 mwezi wa 3 ndo wataachia. Yani Diamond alisema ataachia extended playlist tarehe 4 mwezi wa 3. Harmonize naye akasema kwamba ata drop the biggest song ambayo pia ataiperform kwenye AFROEAST Carnival tarehe 4 mwezi wa 3. Lakini alichokifanya Harmonize hakuitoa tena ile ngoma, bali aliperform tu kwenye AFROEAST Carnival. Na Diamond Platnumz naye akuachia extended playlist yake ambako anaenda kuiachia I mean tarehe 11 mwezi wa 3. Almost tuna kama visiku vitatu Diamond Platnumz aweze kuachia hiyo extended playlist. Sisi bana Hatuna cha kuzungumza sana, tunasubiri tuone itakuwaje. Hapa ndo tutajua je, Diamond Platnumz, kumbuka ana fan base kubwa kwa sababu ameitengeneza muda mrefu, ni brand tayari. Diamond ni brand yeye kama yeye ameteka watu wengi by the way, lakini pia ame go miles na kufanya vitu vingi sana vya kitofauti. Yani sio msanii ambaye utamzungumzia tu watu waanze kumtafuta, no, anajulikana almost sasa hivi tunaweza tukasema ulimwenguni kote, maybe kwa baadhi ya mabara, lakini anajulikana sasa hivi, na haya yote yanatokea kwa ile performance ambayo aliweza kuifanya ya Gidi, lakini pia na alivyoweza kuwa nominated kwenye zile tuzo za BET, na anazidi kufahamika zaidi na anazidi kutupeperushia bendera yetu ya Tanzania. Sasa tutajua itakapofika hiyo siku ya tarehe 11, tutaona hiyo extended playlist ambayo ni First of All ina nini ndani yake, lakini pia tutaona kwa namna gani ambavyo naye Harmonize amejipanga kwa ajili hiyo hashtag Bakhresa, hiyo ngoma. Tutaona je, itafanya vizuri kwa muda gani, itafikisha 100 million viewers kwa muda gani, kwa sababu Diamond ni bingwa wa kutoa kitu alafu kikakimbiza. Tukumbuke ni moja kati ya msanii ambaye ana wafuasi wengi, sio tu kwenye YouTube channel yake, lakini hata kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So fan base yake ni kubwa sana kuliko ilivyo fan base ya Harmonize ambayo pia ana muda mchache kwenye industry. Mimi ni entertainer wako Ania, na kisha una subscribe channel yetu ya YouTube na kutana na notification. Bye bye.
Hakuna Mungu kama wewe Baba, hakuna Mungu kama wewe Wanaweza. Yeah. Wanaweza. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Nikitembea kote duniani, ndege huimba na wasikia. Milima